Ikiwa imetimia saa 4 saa za Afrika Mashariki, natumai kwamba umzima wa afya popote ulipo. Kuna mengi ambayo tumekuandalia kwenye taarifa zetu za yanayojiri. Karibu, mimi ni Agnes Gakunga. Wizara ya Madini na Uchumi wa Baharini, Taasisi ya Utafiti wa Bahari na Uvuvi pamoja na serikali za kaunti za Pwani zimeorodhesha maeneo yatakayokarabatiwa bandari za wavuvi katika kaunti za Lamu, Kilifi, Mombasa na Kwale. Akizungumza katika eneo la Shimoni huko Kwale, Waziri wa Madini na Uchumi wa Baharini Salim Mvurya amesema kaunti ya Kwale itanufaika na bandari nne katika eneo la Gazi, Shimoni, Vanga na Tsunza, huku bandari za Kilifi zikitarajiwa kujengwa katika eneo la Ngomeni na Kichwa cha Kati.
BMU ya sasa tunataka ibadilike iwe BMU mpya, kwa sababu tunataka BMUs tuwajenge uwezo, wawe na coxswain wao, wawe na mwendesha dau wao ambaye watamteua, na tupate madau ya kisasa ili wanapoenda kuvua wanaenda kwa ile bandari yao.
Masuala ya boats, kama sisi pesa yetu ilikuwa ya kununua ya mbao peke yake, mheshimiwa, mimi nikiweka kidogo wizara niongezee, hatununua fiber, kwani shida ilwapi?
Wale samaki tunaoshika sasa, capture fishery, ni kama kiwango 26,000, lakini kulingana na utafiti wetu kama Kenya Marine, wanasayansi wetu wametuhakikishia kwamba tukitumia ile mbinu inayotakikana tunaweza zoa karibu kiwango, Kiingereza tunasema 150 to 300,000.
Tukiendelea mtazamaji, kongamano la mashamba ya jamii za wafugaji limefanyika mjini Nanyuki. Kongamano hilo ambalo ni la pili.